Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mahali popote unaponisikiliza. Ninaleta somo linalosema hatima kwenye madhabahu, hatima ya maisha ya mtu kwenye madhabahu, ama tungeweza kusema maisha ya mtu yapo kwenye madhabahu. Sikiliza rafiki yangu, chochote unachokiona kwa mtu ama kinachoendelea katika maisha ya mtu kimetokea kwenye madhabahu. Iwe baraka, iwe laana, imetokea kwenye madhabahu. Uwe umaskini au utajiri, umetokea kwenye madhabahu. Iwe nafasi kubwa ama nafasi ndogo kazini, imetokea kwenye madhabahu. Kiwe cheo, kinatokea kwenye madhabahu. Kuwa mtumwa au kuwa bwana, inatokea kwenye madhabahu. Kuwa na afya njema na uzima ama kusumbuliwa na magonjwa, hivi vyote vinatoka kwenye madhabahu. Ulinzi wa maisha yako, usalama wa maisha yako unatokea kwenye madhabahu. Baraka ya ndoa, baraka ya watoto, amani ama mafarakano, vyote vinatokea kwenye madhabahu. Tabia mbaya ama tabia njema zinatokea kwenye madhabahu. Unapomwona mtu ana tabia fulani mbaya, hizo tabia zimetokea kwenye madhabahu. Unapoona mtu ana tabia fulani njema, ujue pia hizo tabia zimetokea kwenye madhabahu. Kwa tafsiri hiyo, tuna madhabahu ya Mungu aliye hai na tuna madhabahu za shetani. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai au madhabahu ya Mungu aliye hai. Kitabu cha Hesabu sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho, lakini pia Hesabu 24 mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho, utaona habari za mtu mmoja anaitwa Balaki na Balaamu na wana wa Israeli. Huyu Balaamu alikuwa ni nabii, lakini Balaki alikuwa ni mfalme wa Wamoabu. Sasa mfalme Balaki alipoona wana wa Israeli ni watu wenye kufanikiwa sana, ni watu wenye uwezo, ni watu ambao kwenye vita wanaibuka washindi. Hakuna taifa lolote ambalo wana wa Israeli walipigana nalo likawashinda. Sasa Balaki mfalme wa Wamoabu alipoona mafanikio haya na kuona jinsi wana wa Israeli wanavyoongezeka, wanavyofanikiwa, Balaki akaingiwa na wivu. Na ule wivu wa Balaki ukamsukuma kutafuta nabii aliyeitwa Balaamu kwa lengo la kuwalaani Israeli. Kwa hiyo Balaki akamtaka Balaamu ili amlaanie Israeli. Sasa ukisoma utaona Balaamu alimwambia Balaki amjenge madhabahu, na wakatoa sadaka kwenye zile madhabahu kwa lengo la kuwalaani wana wa Israeli. Mara ya kwanza ikashindikana, badala ya wana wa Israeli kulaaniwa ikawa baraka katika maisha yao. Wakajaribu mara ya pili, badala ya wana wa Israeli kulaaniwa tena zikawa baraka kabisa kabisa. Hata Balaki akamwambia Balaamu, nimekuita ili unilanie Israeli, lakini mbona umewabariki kabisa kabisa? Mara ya tatu tena wakaenda sehemu nyingine wakajenga madhabahu. Balaki akajenga madhabahu. Baada ya kuijenga madhabahu akatoa sadaka kwenye ile madhabahu. Sasa Balaamu anakuja asikie nini Mungu anasema. Heri Mungu anamwambia Balaamu, hakuna mtu anayeweza kumlaani yeye niliyembariki. Wana wa Israeli wamebarikiwa, hakuna laana yoyote inayoweza kufanikiwa juu yao. Kwa Balaki akastaajabu, badala ya kutimizwa kwa yale makusudi yake ya laana juu ya wana wa Israeli, badala yake ikawa baraka. Nisikilize mpendwa, maisha ya mwanadamu yamefungwa kwenye madhabahu. Maisha ya mwanadamu yanaendeshwa na madhabahu. Maisha ya mwanadamu yanaamuliwa na madhabahu. Mahali Ulipo kwa madhabahu, madhabahu inayokumiliki ndiyo inayoamua maisha yako. Madhabahu inayokumiliki ndiyo inayoamua hatima ya maisha yako. Nisikilize, kimsingi madhabahu ya Mungu imewekwa kwa lengo la kumbariki mtu, sio kumlaani. Madhabahu ya Mungu imewekwa kwa lengo la kumsaidia mtu, sio kumuumiza. Madhabahu ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu Bwana wetu imewekwa ama ipo kwa lengo la kuhakikisha usalama wa mtu, ya kuhakikisha uzima wa mtu, ya kuhakikisha mwanadamu anaishi maisha marefu, ya kuhakikisha mwanadamu anayafurahia maisha yake, ya kuhakikisha mwanadamu anatembea katika kufanikiwa. Hilo ndilo lengo hasa la madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa kila mtu anayeiendea madhabahu ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu kwa utaratibu, kwa kanuni, akafanya sawasawa inavyotakiwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, anapokea baraka za kweli, anapokea amani idumuyo, amani ya kweli, anapokea uzima wa kweli, anapokea mafanikio ya kweli, anapokea ndoa ya kweli, anapokea watoto wa kweli. Nisikilize, ijapokuwa mtu anaweza pia kutoka na laana hata katika madhabahu ya Mungu aliye hai asipojua inavyompasa kufanya ama akishinda kufanya sawasawa na inavyotakiwa kwenye hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini madhabahu ya shetani kimsingi haimbariki mtu, na madhabahu ya shetani, nisikilize, haipo kwa lengo la kukubariki wewe ambaye umeendea madhabahu za shetani kwa kutatua mambo yako, madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga, ukidhani kwamba hapo kuna usalama, nataka nikwambie leo umeingia katika mtego. Hakuna baraka kwenye madhabahu ya shetani. Hakuna baraka kwenye madhabahu ya shetani. Shetani hata siku moja hajawahi kukusudia kumbariki mwanadamu, hajawahi kukusudia kumtendea mema mwanadamu hata siku moja. Nisikilize, madhabahu ya shetani ipo kwa lengo hasa la kuharibu, kuua na kuchinja kabisa maisha yako, kuharibu hatima yako, kuharibu maisha yako na kukutia katika mtego wa uharibifu. Na hata sasa kuna watu wengi walionaswa kwenye mtego huu mbaya wa shetani na kwenye hizi madhabahu za shetani. Wengine waliingia pasipo kujua, wengine waliingia kwa hiari yao, lakini wengine walipoingia wakitarajia kupata mema, wakashangaa mwisho wa siku shetani anawageuka, wanatamani kutoka na hawajui wanatokaje. Nisikilize mpendwa, mlango wa neema bado haujafungwa. Nisikilize wewe mtoto wa Mungu unayenisikiliza, nisikilize mwanadamu, mlango wa neema wa kumrudia Mungu bado haujafungwa. Haijalishi ni dhambi ya aina gani umefanya, bado Mungu anaweza kusamehe, bado Mungu anaweza kurehemu. Kitabu cha Zaburi 106 mstari ule wa 36, Biblia inasema wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. The moment unaenda kwenye madhabahu za shetani, unaenda kuingia kwenye mtego mpendwa, unaenda kuingia kwenye mtego mwanadamu. Nisikilize, unapoenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta mali za mashetani, unaingia kwenye mtego, unaingia kwenye mtego wa mauti, unaingia kwenye mtego wa uharibifu. Hakuna baraka yoyote inayotolewa na madhabahu ya shetani. Asikudanganye mtu. Huwezi kutenganisha maisha ya mwanadamu na madhabahu. Iwe unajua ama haujui, upo kwenye madhabahu. Mwanadamu, iwe unajua ama haujui, upo kwenye madhabahu au ya Mungu au ya shetani. Na mambo yalivyo, Kama hauko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, maana yake uko kwenye madhabahu ya shetani. Ama unajua ama hujui, ama ulienda mwenyewe ama wengine walienda badala yako. Sikiliza, kama baba yako na mama yako walienda kwenye madhabahu za shetani kumtumikia shetani, wakafanya maagano na shetani, hata kama wewe haujaenda, uko kwenye madhabahu ya shetani. Watoto wako wako kwenye madhabahu ya shetani. Fanya maamuzi leo ya kuokoka, uingie kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai na watoto wako wawe salama. Unateswa na magonjwa, unateswa na laana, unafanya kazi, hakuna mpenyo, hakuna mafanikio, na haujui kama uko kwenye madhabahu ya shetani. Shetani aliwahi kumwambia Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, anguka kunisujudia, mali hizi zote nitakupatia. Hapo alipompandisha kwenye mnara mrefu na kumwonyesha miliki zote za ulimwengu, shetani akamwambia Bwana wetu Yesu, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, anguka kunisujudia. Shetani anataka kusujudiwa, hivyo kwa njia yoyote anasababisha matatizo kwenye maisha ya watu, na watu pasipo kujua wanaziendea madhabahu za waganga, wanaziendea madhabahu za mizimu kwenda kutafuta msaada. Sikiliza, hauwezi kupata majibu ama msaada kwa mtu aliyekuletea matatizo. Huwezi kupata msaada kwa mtu aliyekuletea matatizo. Msaada upo kwa Mungu.